Lakini Yesu anataka kutuambia neno, hakuna sehemu iliyo hatari. Mimi naweza nikasema katika sehemu iliyo hatari duniani, kanisani ni sehemu hatari kabisa kuliko sehemu zote. Unaweza ukaniuliza maswali mengi, kwa nini mchungaji unasema ni hatari sana kanisani? Haleluya. Nitakueleza na maandiko yanaendelea kuzungumza ya kwamba unapokuwa kanisani unatakiwa uwe na tahadhari ya asilimia zaidi ya 100 kama zipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiyo sehemu hatari kuliko sehemu nyingine yote uliyopata kuijua. Unajua, ni mara kumi mtu akwambie safari tunayokwenda, tunaenda kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi, tena tutakutupa katikati pale. Utaanza kujiandaa kwa sababu utaanza kuwaza nikikutana na simba itakuwaje? Haleluya. Je, unaniruhusu nibebe silaha yote? Ah, wewe beba yote, lakini jua tu chochote utakachobeba, Bwana Yesu asifiwe, utakachobeba kikusaidie. Sisi tunakwenda kukutupa katikati ya msitu ule wa mbuga ya Mikumi. Kwa hiyo unaweza kubeba bunduki. Haleluya. Awe beba chochote unachoweza, ili mradi taarifa unazo. Kwa hiyo utajiandaa kwa ajili ya usalama wako, kwa sababu unajua mazingira unayokwenda kutupwa ni mazingira ya hatari. Kwa hiyo unajitahidi kubadilisha mazingira ya hatari yawe mazingira salama kwako. Lakini ni tofauti na ambavyo utaambiwa leo tunaenda kukutupa katikati ya kanisa. Unajua utarelax kanisani tena. Hivi unamaanisha kweli? Eh. Yaani mnaenda kulitupa kanisani eh? Oh, pale kuna mchungaji amejaa huruma sana. Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu, kuna Wakristo, kuna lakini Yesu amesema sivyo, ndani ya kanisa kuna mbwa mwitu. Haleluya. Wako mbwa mwitu wengi ambao unatakiwa uwe na tahadhari. Anasema katika Mathayo 10 mstari wa 16, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Yesu analiangalia kanisa, analiona ya kwamba watumishi wake anawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo msiende mkifikiri ya kwamba mpo salama, hampo salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako mbwa mwitu ambao Biblia inasema wamejifunika ngozi ya kondoo. Ukimwangalia unasema mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Oh mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Lakini kumbe katikati ya wapendwa wako mbwa mwitu ambao wametamani kukulalua, lakini wewe haujabeba silaha yote. Haleluya! Maana wewe umeyaona mazingira haya ya nimekuja kanisani kumwabudu Bwana. Unajua ya kwamba wote wamekuja kuabudu, lakini wengine ni mbwa mwitu wakali, wapo kwa ajili ya kulilalua kundi. Mathayo 7 mstari wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Unapoenda kanisani unasema asante Yesu Kristo, umenipa baba mzuri, baba wa kiroho, baba wa kunilea katika safari ya kwenda mbinguni. Wewe haujaenda, hujafanya lolote, unajua ya kwamba utalelewa, lakini kumbe huyo baba amevaa ngozi ya kondoo, lakini kiuhalisia ni mbwa mwitu mkali sana, yuko tayari kwa ajili ya kukulalua. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba makahaba na watoza ushuru watatangulia kwenda mbinguni, lakini watu wa kanisa watakuja baadaye sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajaona nafasi ya kutubu wakijihesabu ya kwamba wana haki. Hawajaona nafasi ya kuyaishia yale maisha kwa sababu wanajiona ni wenye haki. Na mahali hapa Yesu anawaambia ya kwamba Yohana alikuja akibatiza kwa ajili ya toba, akiwaambia watu watubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya uzima wa milele. Watu wa kanisa waliokuwa wanajiita Mafarisayo, Masadukayo, wakuu wa makuhani hawakuona sababu, lakini waliokimbilia, anasema walikuwa ni makahaba na watoza ushuru. Hawa wanapogeuka, Bwana Yesu asifiwe, wanageuka wakitubu, wakilia na kumpenda Yesu zaidi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yesu anazungumza habari ya kondoo na wengine ni mbwa mwitu, lakini wamevaa mavazi au ngozi ya kondoo. Hawa watu wapo ndani ya kanisa, huwezi kuwakuta baa, huwezi kuwakuta sehemu nyingine yote. Na ndio maana nasema kanisani ni sehemu ya hatari kuliko sehemu nyingine yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya hatari sana kanisani, kwa sababu unaweza ukafikiri yule uliye naye ni mtu sahihi, rafiki au nani mtu sahihi, kumbe ni mbwa mwitu amevaa tu ngozi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ilikuwa ni baada ya mkesha, katibu akaniambia neno moja kwa habari ya ujumbe ambao tulikuwa tumeshirikishana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, ujumbe huu umenikumbusha habari ya stori moja ambayo mchungaji mmoja alikuwa amehadisia, ni tukio la kweli lililotokea ndani ya kanisa lake. Anasema kuna binti mmoja ambaye alikuwa na miaka takriban 30. Binti huyu alijitunza katika usichana wake asimjue mama mwenyewe, na muda wote alijibidisha kanisani katika kufunga na kuomba na kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Akajitunza vizuri sana. Lakini miaka ilipoenda, alipofikisha miaka 30, akaja kijana mmoja, naye ana maneno mengi mazuri yaliyojaa uvuvio, maana ni maneno ya Mungu. Haleluya. Na binti alipomwona akamwona ni kijana mzuri, na vinywa vyake vimejaa maneno ya Bwana Yesu asifiwe, na mistari kadha wa kadha ya Mungu. Na yule kijana akajitahidi kuingia ndani ya moyo wa yule binti. Bwana Yesu asifiwe. Na yule binti naye kwa kuamini, asijue ya kwamba ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo, akafungua milango ya moyo wake akaingia. Alipomruhusu yule kijana akaanza kuharibu wokovu wake kwanza. Wakaanguka katika dhambi ya zinaa, na baada ya muda yule kijana akapotea na kanisa. Binti kwa sababu alikuwa amempenda kwa dhati ya moyo wake, akaanza jitihada za kumtafuta kijana yule, maana alimwelekeza mitaa na mambo mbalimbali ambapo anakaa, na kila alipoenda kuulizia akaambiwa kijana yule ni kijana mchafu sana. Haleluya! Ni kijana ambaye ni mchafu. Hakuna binti katika mtaa huu ambaye hajapita. Haleluya! Kwa hiyo baada ya muda binti yule akaanza kuumwa, akaumwa sana. Na baada ya kuumwa akaenda kupima afya yake, akakuta ya kwamba amekwisha kuathirika. Kwa mujibu ya nilivyohadisiwa ni kwamba binti yule akawa anatafuta jinsi ya kujiua.
Maana akitafakari jinsi alivyojitunza kwa miaka 30, asimjue mwanaume, asianguke katika dhambi yote, akimtafuta Bwana kwa bidii, akijitakasa, akiwa na tumaini la kumwona Mungu, leo ameanguka katika zinaa kwa mtu ambaye alikuwa anamuona ni mtu mwema, ni mtu mzuri, aliyeleta mipango mizuri, na sasa anaumwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa mujibu ambavyo nimehadisiwa, mchungaji wa kanisa lile akawa wanaendelea kutafuta makansela wa kumkanseli binti yule kwamba asitumie wala asichukue maamuzi hayo, lakini katika mazingira ya kawaida ni jambo ambalo linaumiza sana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ninachotamani nizungumze, ninasema ya kwamba kaa kwa tahadhari katika eneo ambalo Yesu amelitambua ni eneo hatari ndani ya kanisa, ya kwamba wako mbwa mwitu ambao wamejificha ngozi za kondoo. Ukiwatazama kwa nje unaweza ukaona ni kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Na maana yake ni nini? Maana yake mabadiliko ya dhati yanatakiwa yaanze ndani, yatoke nje. Haleluya! Kama mabadiliko hayajaanzia ndani, yako nje tu, wewe umevaa ngozi lakini ndani ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na Biblia imesema mtawatambuaje? Mtawatambua kwa matendo yao. Katika muda wa miaka takriban 6 au 7 toka nimeanza kumtumikia Bwana kama mchungaji wa kanisa hili, nimekutana na vitu vingi, kuanzia kwa Wakristo mpaka kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote yanathibitisha neno moja, ya kwamba kanisa ni sio sehemu salama. Wokovu ni mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu kupitia Yesu Kristo. Katika mahusiano yako na Mungu kupitia Yesu Kristo, usimwingize mtu mwingine yoyote katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usimwingize. Kanisa libaki kuwa ni chombo kitakachokukumbusha, kukuelekeza, kuziinua zile hali za kukata tamaa zirudi mpya, za kurudisha mahusiano yako wewe na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Za kuchochea mahusiano yako na Yesu Kristo. Haleluya. Lakini mahusiano, wokovu ni mahusiano binafsi kati yako wewe na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa maana nyingine, ndiyo maana Yesu anasema mjifunze kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kwamba Yesu alikuwa ajui kwamba labda kuna mchungaji ataitwa Dr. Silas. Hajasema ujifunze kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ujifunze kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndio kiwango pekee. Amesema kuweni watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijifunze kwa dada yako, usijifunze kwa kaka yako, usijifunze kwa mama yako wala kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze kwa Yesu. Wale wengine wote ambao watakufundisha wewe njia ya kweli, wakueleze wamejifunzaje kwa Yesu, wakupe uzoefu. Kama na wao hawajajifunza kwa Yesu, achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Niko mahali hapa kukufundisha yale niliyojifunza kwa Yesu, ili na wewe ujifunze kwa huyo Yesu. Niko hapa kukuelekeza yale ambayo Yesu ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wala siko hapa kukueleza standard zangu, ninatamani iwe hivi kwa viwango vyangu, kwa maelekezo yangu. Hapana, nipo mahali hapa kukufundisha Yesu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama wewe upo, na ndio maana tuko hapa Wakristo wengi, lakini kuna wengine mchungaji wao sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji wao tu kwa sababu wanasali hapa, lakini wale wanaowasikiliza, sauti unayoisikiliza yule ndiyo mchungaji wao. Na ndio maana unaweza ukashangaa mpo pamoja, mwingine kachomoka, kaenda kuabudu sehemu fulani, kaenda kupata huduma huko za kiroho, alafu baadaye anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue huyo anaye mchungaji mwingine au bado anatapatapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua aelekee wapi, ashike lipi. Lakini nataka nikwambie, mshike Kristo, jifunze kwa Kristo, maana wote tunajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema hata mimi bado ninapambana, napiga vita, ili nikija kuwahubiria wengine mimi nisiwe mtu wa kukataliwa. Na watu hawa ambao wako ndani ya kanisa, ambao Yesu anazungumza ya kwamba ni watu wanafiki. Wanafiki ni watu ambao wanamkiri Yesu kama yule mtoto wa kwanza. Yeye kinywani mwake ana maneno matamu. Unajua baba anaweza akatoka huko akasema, aisee, Mungu amenijalia nina toto langu pale zuri sana. Aisee, nimeenda kuliambia leo kama unaweza, mimi baba, yani baba, yani usiwe na wasiwasi, yani ukigeuka tu mimi najiandaa naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana yule ni mnafiki. Ukisoma Marko 7 mstari wa 6, akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu, ninyi ni wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali sana. Yaani midomoni mwao, haleluya. Ukisikia shikamoo baba mchungaji, haleluya, sema haleluya, baba amenipa mtoto anayeniheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na hiyo baba mchungaji na vyovyote anasema haleluya, na mbinguni anafika. Lakini ni heshima ya midomo ndiyo ambayo Yesu anaiona, haioni heshima inayotoka ndani ya mioyo yao. Na ndio maana anasema mabadiliko ya kweli ya mtu katika safari ya kwenda mbinguni haitakiwi iwe ya nje, inatakiwa iwe ya ndani. Maana ikiwa ya nje utakuwa ni mtu mwenye maneno lakini hauna matendo. Haleluya. Dhamira yako haiko nzuri katika kutenda. Nimekutana na watu wengi. Kuna binti mmoja, Bwana Yesu asifiwe, simtaji jina, ila katika kujifunza alikuja kusali pamoja nasi. Na binti huyo alipokuja alinieleza ya kwamba anahitaji kumpokea Yesu Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akanieleza maisha yake ya nyuma aliyoishi na jinsi ambavyo amelelewa na mama yake, ya kwamba mama yake ni mtu ambaye alikuwa anamshinikiza kuwa na wanaume wengi, na hata ikafika akampeleka kwa bibi yake, na bibi yake akampa ujanja jinsi gani ya kuwakamata wanaume wa dunia hii. Haleluya. Kwa hiyo akawa anapewa na dawa mbalimbali za mitishamba na nini, jinsi ya kujiweka na kuyatumia ili kuwakamata wanaume wapumbavu. Kwa hiyo nilipoombea sala ya toba, akakabidhi na vile vitu, nikaenda nikaviombea na baadaye nikaenda kuvitupa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lakini binti huyu akakaa katikati yetu, akaendelea kutumika pamoja nasi vizuri kabisa, lakini baadaye akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naogopa kusema atageuka nini, lakini ninachotaka nikwambie, mimi ninawajua Wakristo wengi kuliko wewe unavyowajua. Maana wanapokuja wanakuja kwa imani. Ndio maana Yesu anauliza uko wapi ule upendo wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo wa kwanza. Wanapokuja wanakuja kabisa vizuri, lakini baadaye wanageuka. Kwa hiyo ule ukweli wa kwanza uwaga wameniambia wengi, ninaujua. Na wakakao, kuna wengine wakaanza kuambatana nao, wakaanza kupewa na unabii. Ninawaangalia wanaambatana, lakini hawajui ya kwamba ni lazima kabla haujamthibitisha mtu kaa naye mwaka mmoja ujue. Ndio maana Biblia inasema lazima muangalie ndani ya mwaka mmoja, umwangalie mtu amesimamaje. Bwana Yesu asifiwe. Miwili hata mitatu nayo ni mizuri sana ukifanya kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu alifika mpaka kwenye nyumba ya mchungaji, akaanza kuwashawishi mabinti ndani ya nyumba ya mchungaji waache kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, ili awatafutie yeye kazi nzuri zaidi. Mtu huyo huyo ameongozwa sana toba na mchungaji, akatupa na madawa yake ya kienyeji, akapokelewa kanisani, akaanza kuwashawishi mabinti watoke, na akafanikiwa kuwarubuni baadhi yao wakatoka, na nyumba ya familia ya mchungaji ikaingia katika dhiki ya kutafuta wafanyakazi wengine ili wakae, lakini ni Mkristo huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni vijana kabisa, unawakaribisha, unawapokea, wanaingia, wanaanza kuwabadilisha mabinti ambao ni wa nyumba ya mchungaji kuwa wake zao kabisa. Tena basi huoni hata aibu kabisa ndani ya nyumba ya mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema haya, ninataka nikwambie hakuna sehemu hatari kama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni sehemu ya kutafuta mahusiano yako na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na miongoni mwao tulipoyapata maisha yao jinsi wanavyoenda, tulipoomba tukakaa nao, tukawaonya, tukawaelekeza, waliondoka. Haleluya. Wakaanza kutulalua kule waliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana alishasema, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mimi ni mchungaji. Mchungaji anatakiwa aangalie kondoo. Ninakupa tahadhari, kuwa makini kama umekuja kumwabudu Bwana, kama umekuja kuchungwa na mchungaji aliye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tulia, tuweze kuelekezana kwa habari ya kwenda mbinguni. Wengine wanaoingia na kutoka hao si wa zizi hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wa zizi hili hutulia ndani ya zizi na uchungwa, lakini yule asiye wa zizi hili hatatulia, na wala mafundisho unayomfundisha hayatamfaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuwa na masikio mengine ya udadisi, wakitafuta mambo mengine. Yesu anasema uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali kabisa. Binti huyu amejeruhiwa vibaya, ameingia katika kupata ugonjwa wa ukimwi, lakini hakujeruhiwa. Unajua, unapokuwa mtaani unajua kabisa hapa ni baa, wanaokutana pale wana nia moja tu ya mambo yao ya starehe. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa unajua, hapa waga ni mitaa, waga wanafanyaga biashara za makahaba, hata vaa yao wanajitambulisha pale, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Wamejitenga, lakini tatizo la kanisani ni tofauti. Kanisa linapokea kuanzia wezi, majambazi, makahaba, walokole wa kweli na wa uongo, wasanii wapo humo. Haleluya. Huwezi kukuta kundi la majambazi ndani lina mtu mmoja ambaye si jambazi. Haleluya. Huyo anaitwa mnafiki, ataenda kuwachongea, ni hatari. Kwa hiyo unapokuwa kanisani uwe na akili na mapana hayo kwamba kanisa limekusanya watu wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye nia mbalimbali, watu wenye mtazamo tofauti, lakini angalia kile kilichokuleta. Haleluya, haleluya. Na tafuta unayetaka akuchunge, lakini ukianza kuchungwa na wanaochungwa, Bwana Yesu asifiwe, ukianguka usiletee kesi. Bwana Yesu asifiwe, maana ulijitafutia wachungaji mwingine. Ninachotamani niendelee kukwambia, wako watu wengi. Ukisoma katika Timotheo wa pili mstari ile sura ya 3, watu wengi ambao wako ndani ya kanisa ambao wanajifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Ujuzi wa kweli tunaotafuta ndani ya kanisa tukifundishana kila siku ni kuyaacha maisha ya dhambi. Haleluya. Lakini watu hawa ambao hawajaamua kutoka moyoni kwamba wako tayari kuachana na aina ya maisha ya dhambi, ni watu ambao hawezi kufikia ujuzi wa kweli. Na ndio maana unaweza ukakuta wengine ni walokole, lakini wakiwa kanisani wanaonekana ni watu wazuri kabisa, lakini ukienda huko mitaani huko, alikuwa anazungumza mtumishi wa Mungu Priscus, anasema wakati fulani walikuwa katika kundi la vijana kanisani, wanaendelea kumwabudu Bwana na katika juhudi mbalimbali za kumpendeza Bwana, kumtumikia Bwana, mmoja katikati yao akawa kidogo hajaonekana, wakasema hapana, huu sio upendo, twendeni tumtafute mtaani kule anapokaa. Kwa hiyo kwa sababu mpendwa aliyofika kanisani aliwaambia anakaa mtaa gani, vijana wakaingia kazini kumtafuta, yuko wapi kijana mwenzao. Wakaingia mitaani wakaanza kuuliza, kuna kijana mmoja anaonekana hivi, anaonekana hivi, mpendwa. Mpendwa ameokoka eh. Huyo kijana tunamjua, lakini hili la kuokoka hili ndio geni kwetu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hebu nendeni, nendeni kidogo. Wakifika huko wanauliza tena, wanaambiwa kijana huyo yuko hivi na hivi, kijana huyo tunamjua, lakini hili la wokovu ndio tunalisikia kwenu. Hebu nendeni hivi, nendeni. Wanafika, lakini kijana hana ushuhuda mzuri mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ambao ukisema leo twendeni tukafanye uinjilisti mtaani, wanaweza wakauma matumbo hapa hapa kanisani. Mchungaji, mimi ngoja nikimbilie kwanza zahanati kidogo, naona kuna katumbo kamenibana. Zamu ya kwenda kufanya uinjilisti mtaani kwenu unaumwa na tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Tena siku hiyo anaweza asitokee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hakuna ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, wengine wamepewa nafasi kubwa ndani ya kanisa na madhabahu ya Bwana. Hii ndio hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano huu ambao nilihadisiwa na mmoja kati ya Mkristo mwenzetu mahali hapa, na ndio maana nataka nikwambie, sio kondoo tu, mpaka Watumishi wa Mungu ni hatari. Mtu mmoja alinihadisia tukio hili. Anasema siku moja wakiwa kanisani kwao, wakaingia kanisani, wakamkuta mwinjilisti na mtu asiyemjua ambao walimtambua kwa sura, wanapigana pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kamkucha huyu, lakini walipomwona, unajua wakati mwingine unapoona wanaingia tena Wakristo kidogo mnapoa kidogo, sijui ilikuwaje hapa kunielewa sana. Lakini yule kijana walimtambua kwa sura, lakini hawakumtambua kwa jina. Kwa hiyo kama nakumbuka sawa sawa, baada ya siku hiyo hawakupata nafasi ya kukaa na kuyajua ni yapi yaliyotokea. Yule kijana walimuona mara moja, hawakumuona tena kanisani. Siku zikaenda, wiki na mwezi nao ukaenda, na likaja zoezi lile la kuhesabu sensa, na yeye akapewa nafasi ya kwenda kufanya kazi ya sensa. Akapita mitaani, katika kupita mitaani, ghafla akakutana na yule kijana ambaye siku moja alimuona akipigana na mwinjilisti wa kanisa lao. Hizi ni simulizi za kweli, sio kwamba nimezitoa kwenye vitabu vya hadithi, ni simulizi za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujaza dodoso lake akasema hii ndio nafasi ya kujua kulikoni walipigana na kwa nini toka siku hiyo hakurudi tena kanisani. Akamuuliza maswali haya ya msingi, akamwambia, unajua, ninataka nikwambie ule ukweli, mimi ni kijana wa kiume, mimi ni shoga, lakini katika kuenenda kwangu wakati mwingine nilikajitambua ya kwamba ninatenda dhambi, kwa hiyo nimetamani kwenda nyumbani mwa Bwana nikaombe, nikalie, nikatubu. Kwa hiyo niliamua kuja pale kwa ajili ya kusali, yamkini hata kuongoza sala ya toba. Lakini nasema nilipofika nikamkuta mwinjilisti. Pale ndipo nilipoingia hasira, nikamuuliza, wewe na wewe si shoga kama mimi? Yaani wanajuana kwamba mwinjilisti ni shoga na yeye ni shoga. Anajiuliza, wewe unawapotosha. Yaani yule shoga pamoja na kwamba yeye anapotea na amekubali, lakini aliumia. Kwa nini shoga mwenzake ndiye anasimama madhabahuni anawahubiria watu wa njia ambayo yeye haiendei? Kwa hiyo ule uchungu akamkamata, ndio akaanza kupigana kwamba leo utanionyesha, lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana alitamani amuue kabisa ili asionekane akinajisi madhabahu ya Bwana. Ndipo watu wakaingia. Yule Mkristo alihadisiwa hivyo. Nafikiri wewe unaweza ukaingia kwenye hisia alijisikiaje kwamba mwinjilisti anayewachunga na yupo kwenye kundi la mashoga. Ndio maana ninazungumza maneno haya kwamba kuweni makini mnapoingia makanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo ni hatari kuliko sehemu nyingine yote ni ndani ya nyumba ya Bwana, kuanzia kwa watumishi mpaka kwa kondoo. Tafuta mahusiano yako na Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama eneo hilo mnapewa neno litokalo kwa Kristo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukaa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichunguza chunguza, maana Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao.